Panga twajua kushika pia. Twajua kushika. Ni tu tukilishika tulishike kwa matumizi mazuri, sio kwa matumizi mabaya. Lakini kulitumia twajua. Chakula meza asubuhi wamenipigia na wao pia wauliza huko wamepata, naambiwa hawajapata chochote. Na sisi tumefeli.
Eh.
Basi.
Acha kuna jamaa kidogo taangalia kama itapatikana, lakini sijui, wacha tuone, tafuta basi tu wengine tuweza patapata.
Sawa sawa.
Lakini kuna jamaa ninazungumza naye alikuwa ni promise, ananiambia nikachukue nyama.
Inshallah, inshallah.
Sasa ilikuwa kuna mchele tu ndio bana, lakini promise ya nyama nipatia, niambia nikachukue nyama.
Inshallah, inshallah.
Sasa tuombe Mungu, tuombe Mungu inshallah.
Inshallah.
Basi niangalilie tu hizo tu, tumpatie huyu hizi hapa.
Inshallah, inshallah, inshallah. Tayari? Tayari? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, wallahi mara kwa mara tukisema ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila saa, kila dakika, kwa sababu ni kama alivyosema mwenyewe ni kuwa lau kama tutazihesabu neema zake juu yetu, basi hatuwezi kuzihisabu wala kudhibiti idadi ya neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na la ajabu ni kuwa hakuna mahali hata pamoja utakwenda neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali katika mwili wako kila unachokiangalia ni neema: mikono, pua, macho, nywele, miguu, damu, mishipa, mifupa, zote ni katika neema za Mwenyezi Mungu. Tumbo, zote. Lao hivi sasa tumbo la kataa kwenda choni, hiyo ni adhabu kwako wewe, lakini utaona Mwenyezi Mungu namna alivyokuumba. Utafika kipindi utashikwa na njaa, utakula. Itafika kipindi utashikwa na kiu, utakunywa. Lakini baada ya kula na kunywa utahitaji kuzitoa zote hizo, ikiwa ni maji, ikiwa ni chakula. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akufungulia njia na ukaenda choni, zote katika neema za Mwenyezi Mungu. Ukiwa tauni, ukiwa mashamba, maanake watu kwambia ukitaka kuona mambo nenda tauni, nenda Dubai. Kila mahali ukienda utaona umekabiliwa na neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa ukisema ya kwa mimi nenda kuishi mashamba, watu watakushangaa, mashamba kuna nini? Lakini ukija utakuta neema ni kama hivi tunavyoona, miti, mimea, mvua ndio hiyo yataka kushuka, wanyama, kina ng'ombe, kina mbuzi, kina kondoo. Na ndipo mwenyewe akatuambia Azza wa Jalla, falyanzuril insanu ila ta'amihi, na angalie huyu mwanadamu huyu ambaye anayekufurisha neema Mwenyezi Mungu, huyu ambaye hataki kukubali kwa kuna Mungu. Falyanzuril insanu ila ta'ami, hebu angalie chakula chake. Anna sababna almaa sabba, si ni sisi tuliteremsha maji kwa kuyateremsha. Na ndio hivi sasa tunaona kuna ishara ya kushuka mvua, na nafikiri mvua ilikuwa ishashuka hapa, ishatangulia kushuka, na ndio maana utaona kijani imetanda, maembe mashallah, angalia yameanza kutoka kule, mahindi tunaona yameanza, madafu ndo haya tulikuwa tukila. Mashallah, ni neema zote katika neema za Mwenyezi Mungu, na mwenyewe ashatuambia tuziangalie neema kama hizi ili tumkumbuke yeye na tukubali kuwa yeye ni Mungu na tuwe na yakini na itminani, sio tukishakula ndio basi, la, au pige alhamdulillah ndio ishatosha, la. Alhamdulillah pamoja na kufuatiliza na matendo yafuatane na kule kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu kuna aina mbili, kuna kumshukuru kwa maneno na kumshukuru kwa vitendo. Kwa hivyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa maneno na kwa vitendo. Basi mwenyewe akatuambia anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua. Baada ya kuteremsha mvua, Mwenyezi Mungu asema tukaipasua ardhi kwa kuipasua, na ndipo utaona mimea imeanza kutoka, ardhi imeanza kupasuka na mimea hii kutoka, na mingine ishakuwa mikubwa ile, na mingine ndio kina miembe ndio ile ilipasuka kwenye ardhi hii kupitia mvua iliyoteremshwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habba Wa inaban wa qadba, Mwenyezi Mungu asema tukameza au tukapanda sisi tukatoa mbegu, wa inaban wa qadba, na zabibu, wa qadba, na mboga zote zile zikatoka kupitia nguvu zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa zaitunan wa nakhla, na mizaituni ambapo kwamba hapa haiko, wa nakhla, na mitende sana, hiyo iko katika maeneo ya Arabuni, Makka, Madina kule ukienda utakuta mashallah maeneo ya huko ardhi takatifu. Wa hadaika ghulba, na mashamba au mabustani yaliyoshindamana yaliyojaa mimea, kama hapo utaona umeshindamana mimea mashallah. Wa fakihatan wa aba, na matunda na chakula cha wanyama pia. Nafikiri mmeona tulipokuwa bado hatujawachinja wale kondoo, walikuwa wenyewe wakitamata wakila chakula chao walichoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ardhi kama hii. Kwa hivyo ni lazima tukiona neema kama hizi tumkumbuke Mwenyezi Mungu na tumshukuru, na tusimshukuru tu kwa kusema alhamdulillah peke yake. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, ndio ukisema tu alhamdulillah tamla mizan, kweli ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema tu kwa mdomo tayari wewe ushapata thawabu, lakini ili thawabu itimie kihakika ni useme alhamdulillah na ufanye matendo mazuri ya kumthubutishia Mwenyezi Mungu kwamba mimi nakushukuru kweli. Hivi sasa kutaadhiniwa, kukiadhiniwa tu tukimbilie twende tukaswali. Umeona maasi uyakatae. Sasa huku ndo kumshukuru Mwenyezi Mungu kikamilifu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumshukuru yeye, hususan pale tunapokuwa katika neema zake. Na hatuwezi kusema hususan pale tunapokuwa katika neema zake, 24 hours wewe hata ukilala wavuta pumzi za nani? Uko usingizini za Mwenyezi Mungu pale ulipolala, ikiwa ni kitanda, ikiwa ni hii ardhi, yule aliyolala kwenye kitanda, kile kitanda Mwenyezi Mungu ndiye aloku. Hii ardhi pia ni ya Mwenyezi Mungu. Wewe sema mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu ni yule aliyolala kwenye 6 by 6. Hata wewe hii ardhi ni yake yeye Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.